Huenda ni wadogo, huenda ni wakubwa, wamama mpaka wazee, haichagui, si ndio?
Ndio.
Kabisa.
Hivi ukifanikiwa alafu ukakumbuka 5,000 ndio imekutoa, utakuwa uko wapi?
Ni kweli kabisa.
Maisha ni yako, kipaji chako kinaweza kikawa ajira.
Kama unajipenda basi 5,000 ni kiasi kidogo sana cha kujitafutia nafasi nyingine.
Na mimi sitaki kuongeza mengine sana nikakosa nidhamu. Eh bane, mtaa kwa mtaa kama kawaida mpaka tufikie hatima ya kilele cha siku ya usaili tarehe 22.
Ndio.
Kaka, habari yako bwana?
Salama bwana Kambugu. Kwanza mimi bwana naitwa Adinani Mgweno.
Ndio.
Kwenye uongozi mimi niko kwenye sekta ya nidhamu kwenye ngazi yetu ya wilaya.
Ndio. Nidhamu. Ndio.
Naam. Kwanza kiukweli nafasi hii nimeifurahia sana kwa kuletewa na nyinyi Big Smile.
Ndio.
Kiukweli napenda kuwashauri kwamba nafasi kama hii kwanza haijawahi kutokea katika wilaya yote na pia katika mkoa hatukuwahi kuipata.
Ndio.
Kama imefika basi naomba tuitumie kwa usahihi. Mimi naamini wapo ndugu zangu vijana kama mimi, huenda ni wadogo, huenda ni wakubwa, wamama mpaka wazee, haichagui, si ndio? Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza kufanya stand up comedy anakaribishwa kuchukua fomu.
Ndio.
Maelekezo yameshatolewa, nadhani ni kwa Naseti na pia kwa MC Amashi pale.
Yes. Kwa mashi.
Kwa hiyo tujisogeze pale, na nadhani fomu ni kiwango kidogo tu cha shilingi 5,000. Kama unajipenda basi 5,000 ni kiasi kidogo sana cha kujitafutia nafasi nyingine, kwa sababu tutaanzia hapa chini, mwisho wa siku utafika pakubwa, kwa sababu wale wakubwa ambao wameanzia kule hawakuanza juu tu, walianzia chini.
Juu.
Kwa mimi niseme wawe ni watu ambao wakujituma, wajitoe katika kitu kama hichi ambacho kitawasogeza hapa walipo. Mimi nawashauri sana hilo.
Hayo si maneno yangu, hayo ni maneno ya mtunza nidhamu wa wasanii wote hapa wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo niseme tu wewe ambaye umesikia maneno haya mazuri sana na yametoka kinidhamu, kwa sababu huyu ni mtunza nidhamu. Na mimi sitaki kuongeza mengine sana nikakosa nidhamu.
Kabisa.
Hivi ukifanikiwa alafu ukakumbuka 5,000 ndio imekutoa, utakuwa uko wapi?
Ni kweli kabisa.
Maisha ni yako, kipaji chako kinaweza kikawa ajira.
Sawa.
Asante sana mtunza nidhamu.
Shukrani sana.
Na mimi naomba uniangalie vizuri niwe na nidhamu bwana.
Ni kweli kabisa.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.